Hivi unakumbuka yule uliomuua?
Mama, unafanya nini hapa?
Sifanyi chochote na wewe unafanya nini?
Mbona kama kuna vitu unamwaga mwaga?
Namwaga mwaga nini? Sifanyi chochote nimekwambia.
Alikosa njia akasahau utu, macho yamechoka, moyo una dhiki.
Niambie dadangu.
Ndani kuna mauzauza mdogo wangu.
Mauzauza gani tena dadangu?
Yaani sielewi. Yaani hususan na Ana. Yaani akilala anaweseka. Yaani sielewi ana mambo ya ajabu ajabu humu ndani, kuna vitu vya ajabu ajabu. Au nilikosea masharti?
Masharti tena.
Kipindi kile.
Lakini dada, yani labda kama tungekuwa tumekosea masharti yangeshageuka muda tu. Mimi nahisi ni mambo tu ya kidunia. Hebu tukae labda kwa njia nyingine tujue kama tunafanyaje kuhusu binti yetu. Lakini swala la masharti sina shaka nalo, nahisi kitu kama hicho.
Hapana. Mdogo wangu, mimi ndo naona humu ndani. Sema sitaki kusema, sija watu wakashtukia. Hususan Abi, maana ana kelele sana.
Ah, sasa tunafanyaje? Maana yashakuwa makubwa hayo ndugu yangu.
Basi sawa mdogo wangu. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Turudi kwa mtaalamu tena.
Kila kovu ni jina la aliyeumia.
Hela unayo?
Ai, kuhusu pesa, sio shida zangu.
Sawa, haina shida, mimi nitakusindikiza dadangu katika hilo, hata usijali.
Hata usijali mdogo wangu, yaani nitashukuru. Maana
Sasa napiga magoti barabarani, akisikia upepo kama mashahidi, akiomba nafasi ya kurudi nyuma, ili asivune alichopanda.
Agwe mdalagwe, karibuni kukaya. Mdalagwe, karibuni kukaya. Nawasikiliza shida zenu. Karibuni kukaya mdalagwe. Karibuni kukaya mdalagwe. Karibuni kukaya mdalagwe.
Mganga, tumerudi tena. Nimemleta hapa dadangu, ana matatizo. Maana pale nyumbani hatupaelewi kabisa. Kwa hiyo naomba umsikilize na yeye ili aweze kukuelezea vizuri, ili ujue jinsi gani ya kutusaidia mganga.
Mdalagwe, nonchele uno.
Ndiyo mganga. Yaani pale nyumbani sasa hivi sipaelewi kabisa.
Ile nyumba yangu, yaani natamani mpaka kuhama. Kwa sababu kuna mazonge siyaelewi. Hususan na yule binti wangu Ana. Yaani ana mawenge, yaani sielewi kwa kifupi mtaalamu.
Sikiliza, nipe mkono wako wa kushoto. Hivi unakumbuka leo uliomuua? Amerudi kwa mara ya pili. Na sio kwamba umekosea masharti. Hapana. Hujakosea masharti.
Mganga, naomba unisaidie.
Sasa sikilizeni. Nitawasaidia. Mimi ni mganga ambaye sishindi kitu.
Tusaidie mganga. Tusaidie.
Nyie nendeni ili nitalishughulikia.
Tutashukuru.
Lakini kabla ya kutoka, wekeni sadaka kilingeni.
Haina shida mganga.
Weka.
Tusaidie.
Weka.
Sasa mtaalamu, naomba basi hata vidawa ili nipate kunyunyizia mule, labda nitalala.
Shika hii.
Asante.
Sawa? Ukifika inyunyuzie kila sehemu, utanipa majibu. Mimi ndo mganga mgangani. Sawa?
Sawa, sawa.
Kuwa na amani. Mwende mkiwa na amani.
Sawa mganga Piskali.
Asante sana.
Aya, sawa sawa, hamna shida. Ahale mbite kukaya gwe mbite kukaya. Kufika salama gwe mbite.
Kwa ajili ya kisasi, moto wa zamani, hakuna pa kujificha. Usiku umeamka.
Ana anampenda sana, mpenzi wake ni rafiki na doa. Kila siku moyo unaita, lakini nyumbani kuna vita.
Mwanangu, mbona kuona kama hapo umekaa kinyonge hivyo na mawazo?
Abe mama.
Shida ni nini mamangu?
Hamna mama, niko sawa.
Hebu acha kunidanganya bwana. Hebu kuwa serious. Upo sawa wakati mimi nakuona kabisa, yani nakuona kabisa haupo sawa. Ina maana kweli wewe ni wa kunidanganya mimi Ana?
Mimi sawa, siko sawa. Nilikuja hapa nyumbani, nilimleta mchumba, kamkuta mama na kaka. Nikawaelezea kwamba huyu ni mchumba wangu, nimemleta nje kuwatambulisha. Cha ajabu mama akaanza kugoma, kaka Abina akaanza kugoma. Kwa hiyo sasa umeniacha njia panda. Na mimi yule ndiye mwanaume ambaye ninomtaka mimi. Sababu mimi sasa sijui nisemaje mamangu. Kaka anataka mwanaume mwenye pesa. Mimi siangalii pesa, naangalia upendo wa dhati uko wapi mamangu. Sasa anapo
Sawa, anafanya kazi gani?
ni boda boda mama.
Yaani jamani, mambo ya familia hii mimi imenichosha. Na wewe tena unaingia kwenye swala la mabodaboda.
Ananipenda, mimi nampenda.
Sawa, mimi ni mama yako mdogo. Hacha tu nikukumbushe mwanangu. Huyo bodaboda unayemtaka wewe, aanze kuzikusanya hizo bodaboda hizo bukubuku zake zote, haje akuletee wewe mwanangu. Zitakutosha kwa usomi wako huo, kama mwenyewe umelizia. Mimi sina shida, maana mimi mwenyewe pia mambo ya shughuli nayapenda mwanangu.
Sawa.
Nako katika hilo hata usijali mwanangu, yameisha.
Sawa mama, nashukuru, asante.
Basi ngoja mimi niende, maana najua mboga kule haijaangaliwa.
Kila alilofanya limemrudia. Ametembea usiku wa fikra nzito.
Mama, unafanya nini hapa?
Sifanyi chochote, naona nafanya nini?
Mbona kama kuna vitu unamwaga mwaga?
Namwaga mwaga nini? Sifanyi chochote nimekwambia.
Mama mdogo, mama alikuwa anafanya nini pale?
Sijui, mimi nilikuwa busy hapa tuna simu yangu.
Yaani mama mdogo upo hapo hujui mama pale anafanya nini?
Nimekwambia sijui. Nawe tena.
Habari sasa.
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema.
Wewe hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Naomba unipishe niongeze na mdogo.
Ah, sawa.
Yaani kwa nini msingekaa hapa wote? Kwa nini umtoe mwenzio?
Mama mdogo. Nasikia ukiwa na maongezi na mimi. Vipi, kuna shida gani?
Ni kweli ndio. Nilikuwa na maongezi na wewe. Yaani unajua hapa nimefika muda mchache tu humo ndani, lakini naona kama vile watu hampo sawa. Kwani kuna shida gani?
Mama mdogo, mbona humu ndani hamna shida yoyote?
Mnanizunguka. Hebu niambie ukweli.
Hamna mama mdogo.
Unajua Abi, inabidi umpe nafasi mdogo wako. Kwa sababu nimesikia kwamba wewe ndo pingamizi humu ndani ambalo unalozuia kwamba mdogo wako asiolewe.
Ni kweli mama mdogo. Mimi sitaki dadangu aolewe kwa sababu yule bado yupo chuo. Hawezi kuolewa mpaka amalize chuo ndipo aolewe.
Na akimaliza chuo akikosa mume wa kumuoa itakuwaje? Utamtafutia wewe huyo mume?
Mama mdogo, siku zote mume mwema huja mwenyewe. Kwa hiyo msiwe na haraka.
Kwa hiyo huyo alipeperushwa mpaka hadi kafika hapa.
Mama mdogo, kiukweli kabisa mimi msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kuruhusu mdogo wangu akaolewa kipindi bado hajamaliza shule. Uamuzi wangu ndio huo. Nipo ndani hapa.
Nachoka mie jamani, hii familia ngumu.
Nauma, anasema nisamehe, lakini imechelewa.